Wema.
Ubaya ubwela.
Ubaya Hebu tuanze hapo kwenye ubaya ubwela.
ubwela.
Tunafanyaje fanyaje leo kwenye ubaya ubwela?
Yaani maana yake ubaya ubwela, kikombe Azamu kimemfikia. Yaani yeye kikombe tayari kishamfikia, maana yake anaenda kukinywa. Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Kwa wajiandae tupishe, yani maana yake tupishe mbele. Simba kama treni, ukikaa kwenye reli na kubutua tu. Ukikubutua treni umegonga, hujagongwa, umegonga. Si unanielewa? Ndio kama Simba. Yaani Simba ukiona umeifunga, ujue uchezeshi.
Bwana, moja kwa moja tuanze kuchambua huu mchezo wa leo. Tuanze kuchambua mchezo wa leo hapa. Je, tunauzungumziaje kati ya Azam? Azam tunamzungumziaje kwanza?
Azam ni timu mzuri sana. Ni timu mzuri, wanajitahidi kiasi chake. Lakini kwa level yao, wapo kwa pembeni, sio Simba Sports. Level ya Simba Sports ni timu kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, ndio level ya Simba Sports, sio Azam. Na kwenye ligi timu ziko nyingi sana. Tuna KMC, tuna nani? Kwa sababu ndio mfumo wa TFF na mfumo wa ligi, kila timu lazima ucheze nayo. Kwa lazima tucheze na Azam. Lakini kama angekuwa na uwezo, ina utaratibu tu. Sisi Azam sio level yetu wa kucheza nayo. Sisi tutataka tucheze na timu nyingine. Ndio maana kipindi chetu tulikuwa tunapiga kelele tuhamishe ligi, tupeleke labda hata kidogo labda La Liga. Kwa tuna maana. Maana yake kwamba sisi tuko juu kuliko timu yoyote Tanzania.
Kwa hiyo kama nyinyi mko juu, kwa nini Yanga anakuwa yuko juu zaidi yenu?
Sasa ile katangulia michezo, hajatangulia, hajaongoza ligi, katangulia michezo.
Na yuko juu hata kimagoli yuko juu.
Sasa magoli sasa kwani ubingwa unachukua kwa magoli? Ubingwa sio magoli. Ubingwa ni pointi.
Tayari nyinyi mnaanza kulalamika, mnasema Yanga wanawahujumu.
Nani aliyolalamika?
Mashabiki.
Wao ndo wanalalamika kwamba sisi tunacheza na marefa, tunacheza mechi zao, wao ndo wanalalamika, sio sisi. Hivi wewe Simba ile kweli ya kulalamika na refa? Mechi yetu ya tarehe 19 Simba ambayo ilikuwa na wiki mbili.
Nasema mnanunua marefa, marefa mnawanunua.
Hayo ni maoni yao. Na kuambia unaikumbuka ile mechi ya tarehe 19? Ya tarehe 19 tunacheza na Mtani, unaikumbuka ile mechi?
Naikumbuka. Ulifungwa.
Kama unaikumbuka ile mechi, maana yake Simba ilikuwa na wiki mbili. Pin Kamara alikuwa na siku 5, si umeelewa? Lakini matokeo ya ile mechi tunayajua yalikuwaje? Matokeo ya ile mechi tunayajua mwenyewe. Haya, refa wa ile mechi yuko wapi? Sasa kasusi.
lakini Lakini tayari refa wenu ambaye wanavodhani mashabiki wengine wanasema yule refa ambaye alitumwa kwenda kuchezesha mchezo wa Namungo dhidi ya Simba amestopishwa michezo mingine. Hili nalo nalizungumziaje? Na kadi nyekundu imefutwa.
Kufutwa kadi nyekundu hata Ulaya. Bruno Fernandes alipewa kadi nyekundu mbili msimu huu 24 25. Kapewa kadi nyekundu mbili na zimefutwa. Simeelewa? Kwa hivyo vitu vya kawaida. Refa binadamu kafanya makosa. Kwani Yanga goli alicheza na Lipuli, goli mpira ukaingia ndani ya nyavu kapigwa kona? Au na tusemaje ndio? Hivyo vitu vyote kwenye mpira vipo. Kwa hiyo ukimwona mtu analalamika sijui nini, sisi tunaambia, sisi tunaomba tu marefa wachezeshe fair mpira unahitaji fair. Wachezeshe sheria inavyotaka.
Okay.
Sisi tunaambia ubaya ubwela kila mtu utamtembelea. Na tarehe 8 usitafute mchawi. Tunawaambia kabisa tarehe 8 usitafute mchawi. Hii Simba Sports kila siku zinavyozidi kwenda ndio inazidi kuwa imara. Tarehe 8 tunawaambia kuna kitu kitatokea pale, wenyewe watafukuzana. Tunawaambia kabisa.
Bwana safi. Tukushukuru sana.
Asante sana.
Mtani yuko pembeni, hebu mwambie neno kidogo.
Mimi mtani wangu namwambia huyu Anajua kabisa.
tarehe 8. Tarehe 8. Lakini kama umepoa fulani tarehe 8.
Huyu kaja kuangalia mpira mzuri.
Umepoa.
Kaja kuangalia mpira mzuri.
Umepoa.
Kaja kuangalia mpira mzuri huyu. Umeelewa? Huyu kaja kuangalia mpira mzuri. Huyu mtani kaja kuangalia mpira mzuri. Anajua kwamba ukitaka mpira mzuri.
Amekuja kukuchunguza.
Kunichunguza vipi? Hata Simba utaichunguza.
Ananongoneza hapa, amekuja.
Fadlu baba achunguziki. Yule anabadilika kila dakika. Yaani kila muda unavyoenda Fadlu anabadilika. Si umeelewa? Kwa sababu ndio kocha ambaye wewe mwambie anionyeshe video ya kocha wao akiwa anacheza mpira. Si mimi naweza nikakuonyesha sasa hivi Fadlu anapiga faul, anapiga nyavu yani.
Anasema zile salamu za jana, zile ni salamu.
Salamu gani wamecheza na nani? Wamecheza na nani? Si wenyewe kwa wenyewe.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Shetani, tuko na Baba Rabiat hapa. Tuko na Baba Rabiat, si ndio hivyo? Kabla sijaenda kwa Baba Rabiat, tunaye shabiki Chefa. Au ni mashabiki ambao unawajua wakizungumzia swala la ligi yetu ya Tanzania kwa ujumla zaidi, lakini mambo kadha wa kadha wamekuwa kipaumbele katika upande wa Yanga. Da Young Africans. Leo tunaizungumziaje? Jana ushindi mnono, lakini kabla tujaja kwenye timu